Karibu tuendelee, na ningependa kuambia kwamba nimeandika kitabu ambacho kitabu hicho kitakusaidia sana, hasa kwa wale ambao hawajui chochote na wale ambao ni level B A, kwa maana ambao tayari wanauelewa na Kiingereza. Itakuwa vizuri sana kama ungekuwa nayo.
Open.
Ni wazi. Je, ukisema imefungwa unasemaje kwa Kiingereza?
Closed.
Closed. Imefungwa kwa ajili ya chakula cha mchana unasemaje?
Closed for lunch.
Closed for lunch. Okay. Na ukisema duka litafungwa saa ngapi, ukitaka kuuliza unasemaje kwa Kiingereza?
What time will the store close?
What time will the store close?
What time will the store close?
Okay. Na ukitaka kusema kwamba naenda madukani unasemaje kwa Kiingereza?
I'm going shopping.
I am going shopping. Eneo kuu la maduka liko wapi unasemaje?
Where's the main shopping area?
Where is the main shopping area? Nataka kwenda center ya maduka unasemaje?
I want to go to the shopping center.
I want to go to the shopping center. Sawa, nimeelewa.
Can you help me?
Unamaanisha nini? Kwamba unaweza kunisaidia?
Can you help me?
Ninaangalia tu. Kwa Kiingereza unasemaje?
I'm just looking.
Ninaangalia tu. Kwa Kiingereza unasemaje?
I'm just looking.
Naipenda. Unasemaje kwa Kiingereza?
I like it.
Sipendi. Unasemaje?
I don't like it.
Oh, kumbe ukitaka kusema sipendi unasema hivi.
I don't like it.
I don't like it. Okay. Nitainunua. Unasemaje kwa Kiingereza?
I will buy it.
Sawa, nimekuelewa. Shukrani. Na ukitaka kusema je una, kwa Kiingereza nasemaje?
Do you have?
Sawa, nimekuelewa. Sasa wewe unanisikiliza, ungepata kitabu ingekuwa vizuri sana, ingekusaidia kujua lugha ya Kiingereza hata pia Kiswahili. Ni kiasi kidogo sana sana. Chukua namba yangu, tafute WhatsApp tu, utanipata. Niambie nahitaji kitabu. Asante.